Ikiwa leo ni Novemba 11 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili, na neema yako idumu kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Yeye Asiyeonekana. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ile ya 11 na ile aya 27. Neno la Mungu linasema, kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana. Elimu aliyoipata Musa nchini Misri ilikuwa msaada kwake katika njia nyingi, lakini maandalizi ya thamani kubwa kuliko mengine yote kwa ajili ya kazi yake ya maisha yalikuwa yale aliyoyapata akiwa mchungaji wa kondoo. Kwa asili Musa alikuwa mtu mwenye roho ya harara. Katika nchi ya Misri ambapo alikuwa kiongozi wa kijeshi na kipenzi cha mfalme na taifa, alizoea kupokea sifa za kweli na sifa zilizopitiliza za waliokuwa wakijipendekeza kwake. Aliwavuta watu kwake yeye mwenyewe. Alitumaini kutekeleza kwa nguvu zake mwenyewe kazi ya kuwakomboa Israeli. Ilimpasa kujifunza masomo tofauti kabisa ili afae kuwa mwakilishi wa Mungu. Alipokuwa akiongoza makundi yake ya kondoo katika misitu ya milimani na katika majani mabichi ya mabondeni, alijifunza kuwa na imani na upole, uvumilivu, unyenyekevu na kujisahau yeye mwenyewe binafsi. Alijifunza kuwajali walio dhaifu, kutunza wagonjwa na kuwatafuta waliopotea na kuwa nje ya kundi, kuwavumilia walio watukutu, kuwalisha wanakondoo na kuwatunza walio wazee na walio dhaifu. Katika kazi hii Musa alivutwa karibu zaidi na mchungaji mkuu. Alishikamana kwa karibu na mtakatifu wa Israeli. Hakupanga tena kufanya kazi kubwa. Alitafuta kufanya kwa uaminifu kazi aliyopewa kana kwamba alimfanyia Mungu. Alitambua uwepo wa Mungu katika mazingira yake. Viumbe vyote vya asili vilimfundisha juu ya yeye asiyeonekana. Alimjua Mungu kama Mungu wake binafsi, na kwa kutafakari juu ya tabia yake alikuza zaidi na zaidi utambuzi wa uwepo wake. Baada ya uzoefu huu, Musa alisikia wito kutoka mbinguni na kumtaka aache kushika bakora yake ya uchungaji na badala yake aichukue fimbo ya mamlaka. Aachane na kundi la kondoo na badala yake ashike hatamu za uongozi wa Israeli. Amri ya kimungu ilimkuta akiwa hajitumainii, akiwa mzito wa kuongea na akiwa mwoga. Alijisikia kunyenyekeshwa na kutambua kutokuweza kwake kuwa msemaji wa Mungu. Lakini aliikubali kazi hiyo, akiweka tumaini lake lote kwa Bwana. Uzito wa kazi yake ulihitaji matumizi ya nguvu zake zote za akili yake. Mungu alibariki utayari wake wa kutii, na aliweza kuwa msemaji mwenye ufasaha, mwenye matumaini, mtulivu, akiwa tayari kwa ajili ya kazi ya juu kuliko zote zilizotolewa kwa wanadamu. Imeandikwa hivi kuhusu utumishi wa Musa: wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Inatoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 34 na ile aya ya 10. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka maneno haya akiuliza, ni mambo gani ambayo nimejifunza ambayo inanipasa kuachana nayo ili nifanye kazi kubwa zaidi kwa ajili ya Mungu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.